Leo bwana, madereva bajaji wateja wao wakubwa ni mabinti wa hosteli wale.
Mmestuka eh?
Hapa tu umesema unaenda nini hoteli? Na wewe nani gari? Hapa tu kwa sababu piga picha. Kwanza leo ni Ijumaa. Yui imeisha na mvua inanyesha. Yaani hii imeisha, mvua inanyesha kwa mbili mbili kwa mbili mbili imeisha. Semester imemaliza wawili, semester ijayo mnaanza watatu. Kengine kanakuja kanasomea tumboni yako. Na kana kuna maamuzi yako utasikia ili somo silipendi. Unachukia tu research ghafla. Sijui semester imeisha, unaenda kwa mister kabla ya semester ijayo. Si ndio mister yote hayo? Mr. Ebo sijui, lakini ndio hivyo, utafanyaje sasa? Lakini hii nani haijifichikagi jamani. Hii haifichwi. Utaficha miezi ya kwanza huu wa nane wa ngapi ngapi, ikifika mwezi wa 12 umeenda Rombo kuhesabiwa. Watajua tu. Mzee wako lazima atajiuliza, Manka natapika nyama. Tangu lini? Manka unajulikana unapenda nyama, umetapika nyama why?
Mmestuka. Eh bana, nilichokuja kugundua usiamini chochote mpaka siku unaingia kaburini. Nasema hivyo kwa sababu gani? Usije ukaamini kitu chochote kwenye hii dunia mpaka unaingia kaburini, kwa sababu kitu kimoja. Wewe binafsi hapo akili yako inakutuma kwamba tayari ushaona kila kitu. Dada, kaka, hujaona kila kitu. Mimi mwenyewe kitu kimenishangaza sana. Kwa sababu familia za Afrika tuna changamoto moja ya kupoteza sana remote. Yaani mnafikia stage unataka uangalie TV, hujui remote iko wapi, unatafuta, unatafuta, tumia muda mwingi sana kutafuta remote, lakini hawa waliotengeneza TV, kampuni ya Skyworth wamekuja na formula moja kwamba ukipoteza remote unaitafuta kupitia TV. Yaani wewe umepoteza remote yako, hujui ulipoiweka, lakini unaitafuta kupitia hii TV. Yaani TV ndio inakwambia remote iko huku. Yaani TV inakwambia oya, nenda nyuma ya sofa kuna remote. TV inakwambia oya, hii remote ameificha yule. Hii TV ina uwezo wa kukwambia oya, remote yako iko chini ya viatu. Yaani inakuelekeza kivipi? Ngoja nikuonyeshe.